Sometimes mi hushangaa sana. Our MPs, our leaders don't trust our hospitals. Sasa nimeona kuna MP fulani ameenda kuvisitiwa na Wetangula huko, sijui anaitwa Wanyonyi. Wana huko Trans Nzoia, ako huko India. Sio mbaya kwenda India. Lakini as state officers, as public servants, as people elected to make sure that our healthcare is working, to make sure that our education is working, why can't our leaders make sure that the same things that are in India ziletwe huku, the same expertise, the same facilities? But unapataga wanataka kutuambia SHA is working, SHA is working, SHA is what, but they cannot even trust our public facilities. Enda hata kwa president mwambie kitu ako tu na kahoma kidogo, mwambie ende hapo Kenyatta atibiwe, haezi. They have to be flown to Dubai for specialized care. Whereas wanatuambia SHA is working, where it is working, what is working, and we are in slavery. Tuko kwa slavery ingine, and we people who pay taxes, we the taxpayers, we must question such kind of things. We cannot have leaders wenye tuna elect and they cannot use the same facilities that are expected to be used by the common mwananchi. And it's our taxes that is being used kwenda kuwapeleka huko. Hizo macover kubwa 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 kubwa, it's our taxes. We have to have that conversation. You cannot not tell us, mtuambie SHA ina, wewe ndiye utakuwa kwanza wa kwanza kwa kusema SHA alileta SHA, mheshimiwa rais alileta SHA, SHA inafanya, na wewe umeenda huko, umelala huko private, huko nje, huko India, na wewe ndio utakuja kwanza kutuambia SHA is working. It is such an irony. And even most MPs cannot even go to their public hospital hiyo hapo PGH, hizo za Provincial General Hospital, hawezi. And I think we need to come up with a law that when you're a public officer, kama unaenda ku nini, tumia your own money, not our public money, not our taxes yenye mimi nakatwa, hizo yenye mnatuforce hizo maSHA. Kama unaenda private hospital, tumia. Kama unaenda huko nje, tumia your own money, your own cover, not the one that is paid by our taxes. And quick recovery, mheshimiwa, lakini msikuje kutuambia mambo ya SHA, SHA is working.